Sasa Yohana anasema kwamba usiziamini kila roho, bali zijaribuni kwanza muone kwamba zinatokana na Mungu. Akiwa na maana kwamba kuna madhara yanayotokea kutokana tu na mtu ameiamini roho fulani kabla bado hajaijaribu, hajaitesti akaipima ikiwa hii ni roho ya Mungu au sio. Akiwa na maana kwamba watu wapo katika mateso fulani na vifungo fulani na shida fulani kwa sababu tu hawakuzipima roho fulani, na kwa sababu hawakuzipima zile roho zikawaitia kwenye shida. Unaweza kusema kwamba hizo roho niliziona wapi na hizo ni lini? Yani vitu vyote kama havieleweki. Iko hivi, roho tunaposema usiziamini kila roho, uzijaribu kwanza, ni kwamba hatuongelee kwamba roho zitakuja kama nyani, zitakuja ili uweze kuzipima ukaziangalia DNA, no, lakini tunaongelea matendo, matokeo ya zile roho ndio ambayo yanatakiwa usiyachukulie poa, uyachunguze kwamba haya matokeo yanatokana na roho gani. Ni kweli ni watu wanaumwa, lakini kwa nini kila tarehe 12 mwezi wa 3 kila mwaka ugonjwa ule ule, tarehe ile ile, mwezi ule ule, ugonjwa ule? Ni kweli kwamba kuna changamoto labda za kuokolewa, lakini kwa nini kaka wa kwanza, kaka wa pili, kaka wa tatu, dada wa kwanza, dada wa pili, dada yani kuna namna ambavyo unaweza ukajikuta umeiamini roho ya mpinga Kristo. Sawa, biashara, sala ya kwanza, sala ya pili, sala ya tatu, sala ya nne, sala ya tano. Anyway, lakini umepima, umejaribu. Yohana anasema kwamba kuna roho ya mpinga Kristo ambayo inapita katika hali ya kujificha kana kwamba ni kawaida, ambayo bila kuitest, kuingiza katika kipimio, utadanganyika ukisema ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida. Mimi nakupa changamoto. Haya mambo ambayo unachukulia kawaida umeyaingiza kwenye kipimo ukaijua roho iliyo nyuma yake. Na ndio maana kuna maombi na maombezi. Lengo lake ni kuzijaribu zile roho, kuziingiza katika kipimo, zisije kuwa zinaendelea kukutesa mtoto wa Mungu, ili hali zingepimwa zingegundulika kwamba hizi ni roho za mpinga Kristo na zingepigwa zikakuachia katika maisha yako. So mimi nakukaribisha join na mimi katika maombi na maombezi ya kila siku. Utanitafuta katika comment hapo na namba yangu. God bless you so much. Hallelujah. Shalom.